Yes bana, hujambo na karibu. Moja kwa moja tuangazie taarifa kutoka katika kundi la Zabron Singers ambapo wameripoti kifo cha mmoja katikati yao ambaye ni Marco Joseph. Bana, familia aliyekuwa mwimbaji wa kundi la Zabron Singers Marco Joseph imesema chanzo cha kifo cha ndugu yao ni tatizo la moyo lilitokea ghafla akiwa nchini Kenya. Mjomba wa marehemu Emmanuel Zabron leo Agasti ameweza kuripoti kwamba tatizo hili lilitokea ghafla Jumapili Agosti 11, 2024 akiwa nchini Kenya alipokwenda kwa ajili ya huduma yake ya uimbaji. Tatizo hili lilitokea ghafla sana wakati anaendesha gari na ndipo alipaki na kuita wenzake, amesema mjomba wa marehemu. Bwana ameeleza baada ya tatizo hilo hakuweza kuendelea na huduma, ilibidi arudi Mwanza na Ijumaa tarehe 16 alienda kufanyiwa vipimo katika hospitali ya Bugando, ndipo majibu yalionyesha ana shimo kubwa kwenye moyo ambapo ndilo lililopelekea mshtuko mkubwa akiwa nchini Kenya. Baada ya majibu hayo ilibidi aje siku hiyo hiyo Ijumaa jioni na kwenda moja kwa moja taasisi ya Jakaya Kikwete kwa vipimo zaidi. Tulivyofika vipimo vilikuwa changamoto kwa sababu ilikuwa ni weekend, ilibidi turudi hospitali siku ya Jumatatu ili kupata huduma. Baada ya vipimo kufanyika alipangiwa siku ya Jumatano kwa ajili ya upasuaji. Baada ya upasuaji, madaktari walituita wakasema mgonjwa anatokwa na damu nyingi baada ya kuwekewa kifaa maalum cha kusaidia katika upumuaji, amesema ndugu huyo wa marehemu. Hata hivyo amesema awali marehemu hakuwahi kuwa na tatizo hilo la moyo wala maumivu ya aina yoyote hadi ilipotokea ghafla. Marco ameacha mke na watoto wanne. Ibada ya kuaga mwili itafanyika tarehe 22 ambapo imeshafanyika katika kuanzia muda wa saa 11 jioni hospitali ya taifa Muhimbili. Mwili utasafirishwa kuelekea Kahama kwa ajili ya mazishi ambapo bado tarehe haijatajwa ya mazishi. Marco akiwa katika kundi la Zabron Singers walitamba na vibao kama Mkono wa Bwana, Sweet Sweet, Upo Single na kutumia wimbo na nyingine nyingi, lakini kumbukwe na mtoto wake aliimba wimbo kwa ajili yake. Bwana, hii ni Bahigezi TV.